Hello guys again, and wow, this is good afternoon. Oh, no, not good afternoon, good evening. It's good evening. Actually ni 6 PM hapa kwetu. Hapa kwetu ni 6 PM hapa kwetu, and tunashukuru Mungu cause yo he have done so well for us. So kitu moja, hii video nataka ikuwe tu as short as possible. Kitu moja ninaona hapa hivi kuna kitu yani, kama hii maneno vile inaenda hivi, na ni maoni yangu, hata labda ni maoni ya watu wengine. Huyu Bravo kitu moja angefanyiwa kuliko kwenda kule kwa msituni. And this guy, he was their boss, alikuwa dozi, si ndio? Na kama alikuwa dozi na alikuwa anasikiwa na wale, ako na simu ya wale watu, it is just one phone call, one phone call, awaambie hey, here is mdozi wenyu, ebu nileteeni nini, nileteeni hiyo nini yangu inaitwa aje, niletee mtu fulani mahali fulani, kama vile wanafanyaga DCI Frederick and Senior David. Msisahau kazi yenu mnaifanyaga vizuri sana, kama vile pia mlitumia mfalme akatrick nani Bravo na wakakuja wakiwa na Charles. The same way mnafaa mtumie huyu huyu Bravo, kwa sababu ni dozi wao, watamsikia. Mpigie, apigie nini, either huyo Stano na muambie akuje mahali fulani alete kama ni Ibrahim ama alete hawa, kuliko kwenda kuriski life yenu kule kwa msituni, muanze kukimbishana na watu kule na mko na huyu. Juu mkifika pale watamfungua watoroke na waweze kufanya mambo mabaya. So vyema mtumie huyu mtu mkiwa mahali mbali, mkiwa mahali mbali tu kidogo, and msijari, yeah, mtumie watu nini, watu huyo huyo atumiwe huyo huyo Bravo aweze kuchukua just one phone call, msichana wa kazi aletwe, ama huyo msichana house girl aletwe, kwa sababu unasikia kazi ya hao watoto ama wao wakichukuliwa watafanya kazi pale forever, hakuna kwenda retire, hakuna nini, yani wako hawana freedom. So one phone call, DCI Frederick, one phone call, Senior David, King David, Tireless General, and then you get nini, the job done. You get everything done, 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 done. All right? I love you guys.